Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Hii ni taarifa kwa umma ambayo imetolewa na uongozi wa Simba leo ikiwa ni Julai 28 mwaka 2021, na taarifa hii imewekwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sport Club Tanzania, na taarifa yenyewe inasomeka kama ifuatavyo. Nasema taarifa kwa umma, klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho, Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya mtendaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyotumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyofanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri kila katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Julai 28 mwaka 2021. Bwana, tunafahamu kwamba kulikuwa kuna issue inaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya Haji Manara dhidi ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez, na mambo yalikuwa sio mazuri kivile, lakini mwisho wa siku tunafahamu pia kwamba mambo yamekuwa kihivyo. Lakini pia kama Talent Online TV tuliweza kukusogezea habari hizo na tuliweza pia kukusogezea mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na moja kati ya vitu ambavyo pia tuliweza kukusogezea na kama ulimisi ni maneno ya Haji Manara aliyoweza kuyatoa ikiwa ni sehemu ya shukrani, lakini kama ilikuwa ndo maneno ya mwisho kuitumikia Simba, na maneno yenyewe yalikuwa yanasomeka kama hivi.